Harmonize angepunguza domo, hana tawa kumshauri. Harmonize angepunguza domo, hana tawa kumshauri. Pu, pu.
Maadui wa Harmonize wanatoka wapi?
Maadui wa Harmonize.
Maadui wa jeshi.
Maadui wa jeshi wanatokea upande wa pili kule. Huku ilikobaki taarabu huku. Huku ndo wanakotokea maadui. Hamna sehemu nyingine.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Kitu kingine niongee kwamba mimi Harmonize asiponitafuta akaniomba msamaha, binti Kigoma naomba unisamee tena kwa magoti, nakwambia hivi hata yani pu, pu, atazaraulika. Mimi nilimwombea maombi mazito sana alivyonizalilisha kusema mimi nimesambaza connection. Sawa? Baba yangu alinipigia simu mimi, anaongea, anasema wewe kama vipi nikutumie nauli? Nasikia huko unagombana na Harmonize, sijui na nini. Akasema Harmonize kanionea. Sawa? Baba yangu wewe aliongea na mimi nikasema Harmonize mimi hawezi mimi kunitaja kwenye hiki kitu. Mimi nisambaze connection nimetoa wapi? Sawa? Na siku hii alisababisha mimi kwanza kabisa alisababisha mtu mmoja ani block. Sawa? Kwa sababu kuna sehemu nilimtetea siku ile zilitoka ngoma hizi mbili. Ilitoka ya Rayvanny, ikatoka na Harmonize. Sawa? Yaani kiuhalisia mimi huaga sijui kupepesa macho, nikasema jamani kiuhalisia hii ngoma, nikaposti ngoma ya Harmonize, nikaposti na ngoma ya Rayvanny, nikasema kiuhalisia hii ngoma ya Harmonize ni tamu. Ina ujumbe, inamlenga mpenzi. Sawa? Lakini Rayvanny ameenda kuimba, yani anamwimba yeye. Kwa kitu kwa mfano tukisema ni mziki wa kwenda mbele wa Harmonize ni mziki wa kwenda. Sawa?
Konde anajua kuimba.
Sikatai anajua kuimba. Sawa, kwake anajua kuimba, lakini sasa hivi mziki unamshinda, inafika sehemu mashairi yamemuishia. Hakuna naye mfanyia figisu, hao wanasema wamemfanyia figisu ndio wamemtoa kwenye shimo. Yaani wamemuokota kama mtu anaweza kaenda jalalani akaokota kopo. Sawa? Kwa hiyo hakuna naye mfanyia figisu, wangemfanyia figisu, wangemwacha huko mtaani Tandahimba huko. Mbona akina naniliwa yani bwana bana. Wanasema kwanza Madam Rita kipindi kile na Master J walimfanyia figisu, aliimba wewe jamani, kipindi kile kweli alikuwa hajui kuimba. Kwa Diamond kamunoa, kafanya nini? Katoa gharama nyingi kutengeneza Iola. Toka hapo akafanya kolabo naye bure, alimlipa Diamond ile kolabo, alimlipa. Tena ndio ikampeleka kimataifa. Leo anasema kwamba walikuwa wanamfanyia figisu. Puh! Yani kuna wengine, yani mimi Mungu alisaidie tu. Kuna wengine wanakatishwa tamaa kusaidia watu kisa Harmonize. Harmonize angepunguza domo, hana tawa kumshauri. Baba yake ni ustazi, sijui shehe, sijui amshauri mtoto wake ana pepo. Sababu hana shukrani.
Binti Kigoma, wewe ni mwanamke lakini pia wewe ni mzazi. Kwa nini unashindwa kufili yale maumivu ya mzazi? Konde Boy anavyolalamika, anavyonyanyaswa kwenye mziki, unaendelea kumkandamiza.
Ngoja, mimi simkandamizi, sipokuwa naona akili zake sio nzuri. Ni punguani. Wewe ukisema unamuonea huruma Harmonize, unakuwa unakosea. Ni kumwombea tu, kumshauri aache mbwembwe za mitandaoni, kuwaza kiki kila muda. Afanye mziki mzuri. Harmonize ana mziki mzuri. Akiusimamia ule mziki, tutaupenda. Mbona alivyotoka tu akaimba uno, uno, watu tulikata mauno, tulifanya, lakini sasa hivi amekuwa kama Khadija Kopa. Yaani anaongea sana kuliko muziki, ndio maana albamu imebuma. Sio kwamba albamu imebuma kisa ni mbaya sana, isipokuwa watu wanapenda kufuatilia kiki zake kuliko muziki wake. Kwa hiyo Harmonize mganga wake au washauri wake wamshauri tu aache kumuongelea Diamond next level. Yaani Diamond wa kimataifa. Yaani mwisho wa siku sikio haliwezi kuzidi kichwa, utafanya kiki. Lakini Harmonize Diamond akisema fanye kiki moja tu kwenda. Sawa, unapoona mwenzako umemsaini kwenye lebo anakuzunguka anaenda kufanya kazi na wasanii wa nje, hajakupa taarifa. Lazima sisi ni binadamu, Diamond naye ni binadamu, ana moyo wa nyama. Sawa, anaweza kumjibu vibaya akamwambia hivi. Lakini mimi na watu wamenisaidia kipindi nimefika da. Sawa, mimi nishawahi kukutana na maisha magumu magumu tena. Huyo mtu ambaye nisaidia mimi hata nikigombana naye, sawa, haifiki jioni. Babu anamjua. Sawa.
Kwa hiyo unataka Harmonize.
Sawa, subiri nikwambie, mimi huyo mtu aliyenisupport kipindi nimefika da. Sawa. Tukigombana haifiki jioni nampigia, bwana wewe mimi ndugu yako unasemaje, nimekumisi uko wapi?
Niko sehemu fulani, ah bwana, yanaisha. Lakini siwezi kumwekea kinyongo maisha yangu yote. Amekutoa mbali, tuende turudi nyuma, huo ni uchawi.
Okay. Harmonize anasema kwamba siwezi kumpa fadhila mwanamuziki Diamond kwa sababu anawatuma machawa waje kunitukana. Kama yeye anataka nimpe fadhila, awaambie machawa nao hapa mshahara waache kunitukana. Unalizungumziaje hili ambalo Harmonize amelizungumza hivi?
Kwanza Diamond sidhani kama analipa machawa nani mshahara, isipokuwa Diamond watu wenyewe wanaibuka kuanza kumuongelea vizuri, sawa, anajibrand kuwa machawa wa Diamond, lakini Diamond sidhani kama anawabrand kama yeye anavyowabrand machawa wake. Mimi ni machawa kama watatu Harmonize. Ikifika mwisho wa mwezi, mwanangu una 10,000 hapo.
Machawa Harmonize hao.
Hafu naambia kwani vipi bosi, huku hamna hela. Sasa hivi hamna hela. Kwa Diamond Harmonize asipotoa ngoma anafulia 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 tena. Kwa ni kumshauri aweke vitega uchumi tu. Siku mziki ukimzimia zimi kama mshumaa unavyozima.
Tuendelee.
Asiweze kurandaranda mitaani kugongea bia. Asianze kugongea sigara. Sawa? Aanze kugongea mambo mengine. Umeona? Kwa unaombana nimesahau nimefika wapi? Uliza swali lingine unishtue.
Okay. Pia Harmonize amezungumza kwamba mkataba wake ulikuwa ni wa miaka 10, lakini katika huo mkataba alikuwa anachukua 40%. We ni mzoefu kwenye industry ya uigizaji, pia una uzoefu hata kwenye masuala ya muziki. Je, 40% ni ndogo ama ni kubwa?
40% ni nyingi sana. Ni nyingi. Kwanza ningesema angekuwa nampa kwa alivyo mbrand. Kwa alivyo mbrand Harmonize. We kwanza we angempa hata 20%.
20 mbona ndogo sana?
20 sio ndogo, 20 ni milioni kwa milioni 10 ni milioni 2 alikuwa anazipata mwanzoni alipokuwa hajaingia Wasafi. Kwa anasema 40 ni nyingi sana. Hakuna au akina Barnaba unaowaona sijui wamesainiwa huko kwa Alikiba, wengine sijui kwa lebo yake, pale kwenye lebo yake hakuna naye mpa 50%. Na nakwambia hivi, pale kwenye lebo yake Harmonize hakuna naye mlipa 40%. Zikizidi sana 20. Kwa sababu gani nakwambia yule jamaa anaonekana ana tamaa sana. 40% ni nyingi sana. Hizo 40% ni nyingi sana. Wakati hizo 60% Diamond kuendeleza kampuni, kufanya. Na kipindi ameingia Diamond alikomaa mwenyewe. Mimi nakumbuka Harmonize hakuna TV iliyokuwa inapiga ngoma yake. Sawa?
Binti Kigoma, mbona watu wanampongeza sana Harmonize kwamba amefanya kitu kizuri kuweka ukweli wazi?
Wewe ni wanafiki. Au wanaompongeza ni wanafiki au ni wao unakuta mashabiki mandazi. Mtu hataki fanya kibaya yeye anasikia. Sawa. So unaona mimi Baba Levo. Sawa, alini block account yangu ya kwanza iliyoharibika. Kwa sababu gani? Sawa? Niliposti ngoma yake nikaandika hii ngoma ni mbaya. Kama industry ya Bongo Flava inaenda huku, naomba BASATA wafanyie washughulikie hili swala haraka, muziki unaharibika. Kile kipindi aliposema hamolele hamole, ehe, ya nikasema hii sio poa.
Ulimkosoa ukamtokea jeshi.
Baadaye akaingia kwenye akaunti yangu akaona ile posti akaniblock. Sawa? Kwa hiyo nasema hivi, mtu akifanya kizuri msifie, akifanya kibaya mwambie, hata kama we ni shabiki yake. Mbona Diamond alivyozingua kwa Zari akaenda kuzaa kama kuku huko, tulimwambia.
Mkamchana makaa.
Tulimchana tukasema kwa Zari ndio nyumbani, samerudi. Wewe hujamuona uko anakula mahaba. Ah wewe bana.
Okay, na watu wanasema kwamba Harmonize pamoja na Diamond hii bifu yao inaweza kapelekea hadi kuuana. Msanii mkubwa Lesi amezungumza, unavyoona hii bifu ni kali kweli?
Wewe Lesi nana anadandia magari kwa mbele. Hivi yani Diamond afikie kuuana na Harmonize, Diamond hamjibu, amejikalia kimya, yuko busy na show zake, yuko busy na kupiga picha, yuko busy na kubrandi Wasafi, yani yuko busy na mambo yake. Watauana kivipi kwanza? Isipokuwa tu kuna mtu atajinyonga hapa akitafuta kiki kwa Diamond, Diamond asimjibu. Wallahi kuna mtu atajinyonga, lakini Rais naye aache kudandia gari kwa mbele. Afu atulie kwanza, sio mwongeaji. Tushazaliwa watu wengine wa kuongea, abaki huko huko kizunguzungu. Alikuwa anaimbaje vile? Ah, naye anataka kukuza mambo. Diamond hawezi kugombana kufikia kuuana na Harmonize. Palipi? Kwa lipi kwanza? Yaani ufananishe Saddam Hussein na Gaddafi. Kwa amna.
Hawafanani.
Huwezi kufananisha Saddam Hussein na nani? Yule wa Kenya ni nani yule?
Kenyatta.
Okay. Ah, sio Kenyatta yule aliyekuwa alileta vita hadi akapigana na Nyerere. Yaani wewe ufananisha Idi Amin Dada na Nyerere.
Idi Amin.
Diamond Nyerere, Harmonize Idi Amin Dada. Hata
I see.
Bwana, tulikuwa na Binti Kigoma. La kumalizia malizia hapa, Binti Kigoma, ukikutana na Harmonize leo unamshauri kitu gani?
Nikikutana na Harmonize nitamshauri anitafute niombe msamaha. Hasa sisi wanawake alitukosea mimi, Diva, sijui na mdada gani. Alitukosea kutuingiza kwenye ile issue yake. Kumbe alivujisha mwenyewe ili anti today iende. Sasa hatapata kiki kama ya washa taa iova. PTV hajalizika.
Mweke mic hapo babu.
Harmonize angepunguza domo, hana tawa kumshauri. Harmonize angepunguza domo, hana tawa kumshauri. Pu, pu.
Maadui wa Harmonize wanatoka wapi?
Maadui wa Harmonize.
Maadui wa jeshi.
Maadui wa jeshi wanatokea upande wa pili kule. Huku ilikobaki taarabu huku. Huku ndo wanakotokea maadui. Hamna sehemu nyingine.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.